Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo hii kama baraza la wazee Chadema ili tuweze kuzungumza na wazee wenzetu katika taifa hili, na hotuba yetu au mazungumzo yetu yanahusiana na kikao cha Mheshimiwa Rais alichokutana na wazee wa Dar es Salaam akiwa na lengo zuri la kuzungumza na wazee wa taifa zima. Japo pamoja na nia nzuri ya Mheshimiwa Rais kukutana na wazee wa Dar es Salaam kama wawakilishi, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, waliohusika kuweza kuandaa kikao kile hawakuweza kushirikisha kwa mapana makubwa, hasa upande wa vyama vya siasa, na ndio maana tumeona kwamba ni vema basi, kwa sababu hatukupata hiyo fursa, tuweze kusema machache ambayo tungeweza kuyachangia kama tungeweza kushirikishwa, na hii ndilo kusudi la kikao chetu cha leo. Tumekubaliana leo atazungumza makamu mwenyekiti Mheshimiwa Susan Lyimo, lakini nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Hashim ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema. Bila kupoteza wakati, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Susan Lyimo aweze kuzungumza na wazee kupitia nyie. Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza la Wazee Taifa, waheshimiwa sana wazee wenzangu, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Sisi Baraza la Wazee tuna salamu yetu. Nikisema wazee mnaitika mnaitikaje? Hazina ya hekima na busara. Wazee, hazina ya hekima na busara. Asanteni sana. Ndugu zangu wanahabari, kama ambavyo Katibu Mkuu ametambulisha, lengo na madhumuni ya wito wetu ni kufuatia risala ama hotuba iliyosomwa na wazee wanaojiita wazee wa Dar es Salaam tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020 katika ukumbi wa Mlimani City. Sisi kama Baraza la Wazee wa Chadema tunadhani na ni muhimu sana na Mheshimiwa Rais aelewe kwamba historia ya kukutana na wazee wa Dar es Salaam ilianzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kipindi ambapo alikuwa anapigania uhuru wa Tanzania au wa Tanganyika. Na wakati ule wote tunajua kwamba Mheshimiwa Mwalimu Nyerere alipenda sana kukutana na wazee hao ambao walimsaidia sana katika vita hivyo vya kupigania uhuru. Lakini baada ya hapo kumekuwa na utamaduni huo, tunauita ni utamaduni. Rais yote anapokuwa na jambo anakuja Dar es Salaam kuongea na wazee wa Dar es Salaam. Lakini ikumbukwe kwamba kwa kipindi hicho cha nyuma tulikuwa katika mfumo wa chama kimoja. Lakini kwa sasa kuanzia miaka ya 95, uchaguzi wa mwaka 95, wote tunajua kwamba tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Na kwa maana hiyo wazee wanaosemwa ni wa Dar es Salaam walioko katika vyama vingine nao walikuwa wazee wakati huo wakipigania uhuru wa Tanganyika. Hivyo basi tunatoa wito wetu kwamba rais yoyote anapokuja kuongea na wazee wa Dar es Salaam ambao kimsingi wanawakilisha wazee wa Tanzania nzima, kwa sababu ni ukweli kwamba ukienda Kilimanjaro au ukienda Mtwara sio rahisi kukuta wananchi wa kutoka makabila yote, Lakini Dar es Salaam ni mahali pekee ambapo unaweza ukapata makabila yote na mpaka Zanzibar. Kwa maana hiyo basi, hiyo ndio sababu kubwa ambapo marais wanapenda kuongea na wazee, hasa tukitambua kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara, na vile vile tunamshukuru kwamba ameona hilo na amesema anaomba ushauri kutoka kwa wazee. Kwa hiyo tunatamani kumwambia kwamba wazee wa Dar es Salaam au wazee wa Tanzania hii ni pamoja na wazee wa vyama vya upinzani. Hivyo ni matumaini yangu kwamba atakapokuja, kwa sababu juzi alisema hakuwa na jambo, atakapokuwa sasa na jambo lake la kuonana na wazee wa Dar es Salaam, wale wanaoandaa waandaazi kwa maana ya mkuu wa mkoa wahakikishe kwamba wanatoa mialiko pia kwa vyama vya upinzani. Lakini ndugu zangu, wote tunatambua kwamba risala ile iliyosomwa kwa kweli imekidhi mambo mengi ambayo yanawakabili wazee. Wote tunajua kwamba changamoto za wazee ni nyingi sana. Lakini changamoto hizo hazijalishi umetoka chama gani. Kama ni tatizo la afya, basi ukiwa wa CCM litakukuta, ukiwa wa Chadema litakukuta, usiyekuwa na chama litakukuta, as long as wewe ni mzee. Kwa hiyo tunashukuru kwamba changamoto zilizoorodheshwa takribani 8 zote zinawakumba au zinatukumba wazee wa taifa hili. Lakini ndugu zangu, jingine ambalo ameliongea katika zile changamoto ambalo nataka pia nilisisitize, na jambo hili nilisisitiza pia nikiwa ndani ya bunge, kwamba wazee tuna sera iliyotungwa toka mwaka 2003, lakini sera hiyo leo ni mwaka wa 18 bado haijatungiwa sheria. Jambo hili limezungumzwa kwa muda mrefu na hata ndani ya bunge tulilizungumza sana, lakini kisingizio kinachotoka serikalini ni kwamba wanahuisha sera ili iendane na sheria itakayotungwa. Swala la kujiuliza, huku kuhuishwa kwa sera kunachukuaje miaka 18? Mbona katika sera nyingine, kwa mfano sera ambayo ilipelekea kutungwa kwa sheria ya mtoto haikuchukua muda mrefu, wakati tunajua pia kulikuwa na maboresho. Kwa hiyo tunaomba na tunaitaka serikali, swala hili la kupeleka mswada bungeni wa sheria ya wazee ni la muhimu kuliko mambo yote, kwa sababu sheria hiyo sio tu itawatambua wazee wa taifa hili, lakini vile vile itaweka utaratibu na kanuni za masuala ya usalama wa wazee hawa, lakini vile vile ustawi wa wazee hawa. Tunatambua kwamba wazee wengi hawana wa kuwatetea, hawana wa kuwalea, na kwa maana hiyo serikali imechukua jukumu pamoja na sekta binafsi ya kujenga makazi ya wazee. Lakini nataka niwahakikishieni, mkienda kwenye makazi ya wazee hawa, kwa kweli makazi haya ni duni sana, wanateseka, wananyanyasika. Kwa hiyo tunaomba uwepo wa hii sheria ili masuala kama haya na mengine yaweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sheria itakuwepo. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais ameongelea swala la kujenga uchumi na kwamba amesisitiza kwamba atateua mtu yoyote ambaye anaona anafaa kuendana na weledi wake na tabia zake, isipokuwa tu kama ana matatizo ya kiusalama na kimaadili. Ndugu zangu, sisi wazee tumelipokea jambo hilo kwa sababu ukiangalia katiba yetu ibara ya 13 kifungu cha 4 kinaeleza wazi kwamba kila Mtanzania, kila mtu ana haki ya kisheria ya kuweza kufanya kazi mahali popote, lakini vile vile katiba hii inakataa kabisa suala la ubaguzi wa aina yoyote. Na Mheshimiwa Rais ameliongelea hili na kusema kwamba hatabagua kwa sababu ya dini, ukabila na itikadi yake. Lakini vile vile sisi tunajua kwamba Rais Samia sio wa kwanza kusema au kuteua watu kutoka upinzani. Mwaka 2016-17 Mheshimiwa hayati Magufuli aliteua Mheshimiwa Anna Mghwira, akateua akiwa chama cha ACT Wazalendo na alikuwa mgombea urais wa chama hicho, na akamteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mpaka leo ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Alimteua akiwa ACT Wazalendo, lakini Ilibidi ahame kwenda Chama cha Mapinduzi. Hii ni kwa sababu gani ndugu zangu? Hii ni kwa sababu katiba ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya atakuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama na ulinzi ya eneo lake. Kwa maana kama ni mkuu wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na kama ni mkuu wa wilaya anakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Lakini vile vile anajua anakuwa mjumbe wa kamati ya siasa. Sasa huwezi kuwa chama cha upinzani alafu ukaenda ukawa mjumbe kwenye kamati ya siasa ya eneo unaloliongoza. Lakini ndugu zangu, nataka niwaeleze wazi, niweke wazi hili. Nimesoma sheria na kanuni au wajibu wa mkuu wa mkoa. Hakuna mahali popote inapoelezea suala la kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama au mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo sheria iko wazi, na siku zote sheria ni kubwa kuliko kanuni zetu za vyama au katiba zetu za vyama. Na kwa maana hiyo tuna mfano mwingine pia wa Kitila Mkumbo, profesa. Alikuwa ACT Wazalendo na alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo, akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Lakini wote tunajua kilichotokea baadaye. Aliunga juhudi na baadaye amekuwa mgombea ubunge na baadaye leo ni waziri wa viwanda na biashara kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pamoja na lengo zuri, kama ambavyo nimesema, katiba inatambua wazi kwamba hakuna ubaguzi, na Mheshimiwa Rais ameona kuna haja ya kushirikisha vyama vya upinzani. Sisi kama wazee wa Chadema au baraza la wazee la Chadema tuna mshauri Mheshimiwa Rais, kwanza, kama kweli ana nia ya dhati ya kuwateua wanaotoka kwenye vyama vya siasa vya upinzani, labda na wale wasiokuwa na vyama, kwa kuangalia weledi. Na ndugu zangu niseme, kwa nchi nyingi zilizoendelea wanatambua weledi kuliko undugu, kuliko uchama, kwa sababu vyama vyetu vinapita, lakini Tanzania itabaki. Na Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe bila kujali itikadi, na ndivyo ambavyo tungetamani iwe. Lakini tunahitaji, kwa sababu vyama vya upinzani, kila chama lengo lake ni kushika dola. Na kwa maana hiyo ndugu zangu, pale ambapo tumeona jinsi gani upinzani umekuwa ukidhoofishwa kutokana na teuzi hizo. Kwa hiyo tunahitaji Mheshimiwa Rais kabla ya kuteua awasiliane na afanye mashauriano na viongozi wa vyama husika, lakini vile vile sheria zifuatwe, kwa sababu kama ambavyo nimesema sheria ya wakuu, kanuni na sheria za kupata wakuu wa mikoa zinajulikana, ziko wazi. Kwa hiyo hiyo haina mgogoro, ni kwamba tu Chama cha Mapinduzi kiliamua kubadili na kuweka hicho kipengele kwamba mkuu wa mkoa au wilaya lazima awe mjumbe wa kamati ya siasa, na ndio sababu tunaona mtu kama Anna Mghwira ilibidi ahamie CCM ili aweze kuongoza vikao vya RCC, kwa maana vikao vya mashauriano ya mkoa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunadhani kwamba zile nafasi ambazo Mheshimiwa Rais anaona moja kwa moja zina mgongano wa kimaslahi na vyama husika, kwamba mteuliwa itabidi ahame chama, tunamuomba teuzi hizo zisifanyike, labda kama kutakuwa na mabadiliko makubwa ya sheria, na ndio sababu mwishoni tutakuja kuzungumzia swala la katiba. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, wote tunajua kule Zanzibar wenzetu wana kitu kinaitwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndiyo maana makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar leo anatoka chama cha upinzani, kwa maana ACT Wazalendo. Wameweka utaratibu, ukipata asilimia ngapi mnaweza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kwa huku bara hatuna utaratibu huo. Kwa hivyo nilikuwa nadhani kwa sababu swala lile liko kikatiba, kama Mheshimiwa Rais ana lengo hilo, basi tunaomba na uwepo wa mabadiliko makubwa ya katiba au ya sheria. Tuanza na sheria, halafu baadaye katiba iweke msingi wa kuwa na huo umoja wa kitaifa, ili mtu anapoteuliwa asiwe na mgongano wa kimaslahi, na kwa maana hiyo alazimike Kuhama chama chake hata kama anakipenda kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani hilo ni la muhimu sana. Kuhusu utawala bora, ndugu zangu waandishi wa habari, tunatambua kuwa utawala bora ndio injini ya amani na haki, kwa sababu wote tunajua amani na haki vinaenda sambamba, kwamba amani ni tunda la haki, na Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumza hili sana kama tunu za taifa letu. Lakini wote tunajua chaguzi za mwaka 2019 za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 umeacha makovu na madonda makubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Ulijenga na umeendelea kujenga uhasama mkubwa ndani yetu, na Mheshimiwa Rais analitambua hili. Kumekuwa na kesi za kubambikizwa zikiwemo kesi za uhujumu uchumi ambazo ni za uongo kabisa, kesi za armed robbery kwa maana ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Kwa hiyo vijana wengi ambao walikuwa ni tegemeo kwa wazee wao leo wako mahabusu mbalimbali nchini. Na kwa maana hiyo wamefanya matatizo, changamoto za wazee wao ziwe kali zaidi, kwa sababu wazee hao waliwategemea watoto wao. Hivyo basi, sisi baraza la wazee tunamuomba na kumshauri Mheshimiwa Rais ashauriane na ofisi ya DPP, kwa sababu ofisi ya DPP ndiyo yenye mamlaka ya kufuta kesi au mashauri, lakini vile vile ya kuharakisha kusikilizwa kwa mashauri haya. Kwa hiyo tunaomba sana ofisi ya Mheshimiwa Rais ikishirikiana na ofisi ya DPP ihakikishe kwamba vijana hawa wanafunguliwa mashtaka yao haraka au wanafutiwa mashtaka yao. Lakini sambamba na vijana, tumepita baadhi ya mahabusu, wapo mahabusu wazee sana na wamekaa muda mrefu. Tunaomba pia, kwa sababu wote tunajua changamoto za wazee ni pamoja na afya kudorora, lakini sasa wanapokuwa mahabusu kwa muda mrefu, tunaamini kwamba changamoto zinaendelea kuongezeka, hasa ikizingatiwa umri wao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana sana Mheshimiwa Rais alione hilo ili wazee hao na vijana wetu waweze kupata haki yao, kwa sababu kwa Kiingereza wanasema justice delayed is justice denied. Kwa hiyo tunaomba sana sana, haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyang'anywa. Kwa hiyo tunaomba sana sana jambo hili lifanyiwe utaratibu wa haraka. Lakini vile vile ndugu zangu, wote ni mashahidi wa jinsi gani awamu iliyopita ilivyoendeshwa kibabe. Watumishi wa umma hawakuwahi kupandishwa madaraja wala kuongezwa mishahara. Hili nina uhakika nalo, tumelizungumza sana ndani ya bunge, lakini tulijibiwa kwa kebehi. Lakini jambo ambalo linatupa matumaini, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021, wakati Mheshimiwa Rais akihutubia kilele cha sikukuu ya wafanyakazi kule Mwanza, aliongea jambo hili na kukiri kwamba jambo hili ni kadhia, kwa muda mrefu watu hawajapandishwa madaraja wala mishahara, lakini akasema ni kwa bahati mbaya kwamba wote tunajua tuna korona ambayo imetuathiri kwa muda mrefu, na kwa maana hiyo mwaka huu ameshindwa kuongeza mishahara. Sasa pamoja na lengo lake zuri, bado sisi tunasema kwamba korona ipo na wataalamu hawajatuambia inaisha lini. Kwa maana hiyo, kama tutaendelea kujificha kwenye kichaka cha korona, manake ni kwamba hata mwaka ujao mishahara haitapanda kwa sababu ya swala la korona, kwa sababu tayari sasa hivi kuna korona na tutaendelea kuwa nayo. Kwa maana hiyo bado itaathiri mapato ya nchi hii, na kwa maana hiyo kuna uwezekano pia mkubwa wa mwaka 2022 wafanyakazi kutopandishwa madaraja. Kwa hiyo sisi rai yetu kama wazee na ushauri ni lazima kuwe na tengeo la fedha kwa ajili ya kupandisha mshahara, kwa sababu tukiendelea kujificha kwenye kichaka cha korona, maanake ni kwamba jambo hili litaendelea kuwa sugu. Na maana yake ni nini, ndugu zangu? Kama mtu hapandishi madaraja, kama mtu haongezwi mshahara, Maana yake ni kwamba hata pensheni yake, mafao yake wakati anastaafu yatakuwa madogo. Kwa hivyo tunachotaka kusema ni kwamba hawa watu wote ambao hawajapandishwa mishahara na madaraja kwa muda mrefu, basi itakapokuja kuwekwa nyongeza, maana yake itachukua pamoja na arrears, yani ile balance yale mapungufu yalikuwepo kuanzia mwaka ambao hakupandishwa madaraja au hakupandishwa mshahara. Nadhani hilo, kwa sababu ndugu zangu mwelewe tu kwamba kama ulikuwa unastaafu kwa shilingi labda milioni 50, maana yake ni kwamba unaweza kuja kustaafu kwa milioni 40 kwa sababu ya kutokupandishwa madaraja au kutokuongezwa mishahara. Lakini ndugu zangu, jambo lingine ambalo nilipenda kumshauri Mheshimiwa Rais kama baraza la wazee ni kuhusu hiyo azma yake ya mabadiliko anayotaka kuileta iende sambamba na utungaji wa sheria. Nitawapa mfano, amezungumzia sana swala la sekta binafsi, kwa sababu kwa awamu ya 5 sekta binafsi ni kama ilitelekezwa. Kwa hiyo ni lazima kuja na sheria au miswada ambayo itapelekwa bungeni ili kuwa sheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wa nchi hii na sekta binafsi inachangia kwa kiasi kikubwa, na kwa maana hiyo kuwavutia zaidi wawekezaji ili waweze kuwekeza nchini, na kwa maana hiyo kuongeza pato la taifa, lakini pamoja na kulipa kodi za nchi hii. Ndugu zangu, kuna jambo jingine ambalo tungependa kulizungumzia ni swala zima. Wote mmemsikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba anataka kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani. Hili kwetu ni jambo jema, lakini sio jambo jipya, kwa sababu marais waliopita wamewahi kuwaita viongozi wa upinzani na hatukuwa na matokeo chanya hata kidogo. Sisi tunaamini kwamba, na tunamshauri Mheshimiwa Rais kwanza, kwa sababu ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania, na wanawake ni wasikivu na tunapenda kuleta mabadiliko ya kweli, hatuna longolongo. Hivyo tunamuomba na kumshauri Mheshimiwa Rais atakapokutana na viongozi wa vyama vya upinzani, tunaamini na tunamshauri kwamba akisha anatoa mazungumzo na atoe maono ambayo yatakuwa kwa faida ya nchi yetu, kwa sababu vyama vya siasa ndivyo vinavyojenga nchi. Kwa maana hiyo tunatamani sana matokeo ya mazungumzo hayo yalete historia katika nchi yetu, historia ambayo itaandikwa kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu alivyokutana, matokeo au resolution au maazimio yalikuwa 1, 2, 3. Hilo litatufurahisha na sio kwenda Ikulu kwa ajili ya kupiga picha. Kwa hiyo hilo jambo tunaamini kabisa kama atalifanya basi atakuwa ametendea haki vyama vya upinzani. Lakini vile vile kuna swala la corona, ndugu zangu. Wote tunajua katika awamu iliyopita swala la corona halikuzungumzwa waziwazi. Watu walikuwa wanasita, watu walikuwa wanaenda kwenye mikutano hawana barakoa au wanaenda nazo lakini wanazificha. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Suluhu akieleza bayana swala la corona, athari zake na jinsi ambavyo ugonjwa huu ni hatari. Na tuliona wale ambao mliangalia television alivyokuwa anaongea na wazee kwa kutambua kwamba kundi la wazee ni kundi ambalo liko hatarini kuliko makundi yote, kwa maana ya watoto, vijana na watu wa umri wa kawaida. Wakati alihakikisha kwamba wazee wote wanaoingia kwenye kile kikao wamevaa barakoa. Hili ni jambo ambalo limetutia nguvu na kuona kwamba Mheshimiwa Rais anapenda kuwalinda na kuwakinga wazee wa Tanzania. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, nakumbuka alivyoingia tu madarakani alisema ataunda tume au kamati itakayoshughulikia masuala ya corona, na amesema tayari kamati hiyo ameshaiunda na inafanya kazi. Sisi rai yetu kwake ni kwamba kamati hiyo imalize kazi mapema ili itoe majibu ya kazi yake, ili sisi wazee tuone ni jinsi gani sio tu tunajikinga, lakini vile vile tuone ni kwa namna gani basi tutaweza kuishi na ugonjwa huu ambao kimsingi umekuwa ukijitokeza kila mwaka kuanzia mwaka juzi. Hitimisho.
Ndugu zangu wanahabari, sisi wazee wa Chadema tumefuatilia hotuba za Mheshimiwa Rais toka kuapishwa kwake, na kwamba katika hiyo nia njema naiweka kwenye mabano kwa sababu bado siku 100 hazijaisha ili tuweze kumtathmini aliyosema ndani na nje ya nchi. Kikubwa ambacho sisi wazee tunasema ni kwamba hajazungumzia kabisa au hajagusa kabisa swala la katiba mpya. Sasa pamoja na kusema anakusudia kurekebisha kasoro nyingi, sisi tunasema kwamba ni muhimu hizo kasoro ambazo zimejitokeza sio tu kwenye chaguzi, lakini uhasama ambao umekuwepo nchini. Tulikuwa tunahitaji sheria mbovu zote zifutwe, tuwe na Tanzania mpya, Tanzania ambayo itakuwa shirikishi kwa vyama vyote, kwa dini zote, kwa makabila yote. Kwa sababu sisi Chadema tunatambua tunda la haki ni amani na upendo. Tunamshauri Mheshimiwa Rais alitafakari jambo hili kwa uzito mkubwa na wa kipekee na kuchukua hatua za kuhakikisha chaguzi zijazo katika nchi yetu zinakuwa huru na haki. Maanake ni kwamba tunaamini katika muda aliopanga au atakaopanga, basi kunakuwa na mabadiliko makubwa ya sheria, lakini sisi wazee tulitamani sana na tunaendelea kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba katiba ya nchi hii ni muhimu sana kubadilishwa, tuende na rasimu ya Jaji Warioba ambayo ingetoa kabisa ya makando kando yote, ikiwa ni pamoja na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wazee jukumu letu kubwa ni kutoa ushauri, kwa kuwa uzee ni dawa na tunasema isiyo kongwe haivushi. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Bazesha, Mungu tubariki sote ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja katika kuleta maendeleo na mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Wazee inaye, asanteni sana.
Hazina ya hekima na busara.
Sasa kama kutakuwa na maswali au niona, okay, asante. Karibuni, asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Asante makamu mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema. Sasa ni wakati wa kupokea maswali kama yapo ili yaweze. Hazina ya hekima na busara.
Asanteni sana. Kwanza kabla sijasema chochote, nimpongeze sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu kwa kuwasilisha hotuba moja nzuri sana yenye maono, yenye kuwatetea wazee na kuzungumza mambo ya taifa letu na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ili tuweze vipi kuongoza kwa pamoja nchi yetu kwa kushirikisha vyama vya upinzani. Niseme Mheshimiwa makamu wetu Mheshimiwa Susan, asante sana. Nende moja kwa moja kwenye masuala ya ndugu yetu hapa. Swala lake la kwanza amesema kuhusiana na Mheshimiwa kama karibuni hivi alisema kwamba Tanzania hakuna wafungwa wa kisiasa. Pengine kwa makusudi tu inaweza kuwa sasa hivi tuweze kuamini kwamba ndio maana wanaweka hawa viongozi wetu, kwa sababu ukienda sasa hivi katika mahakama karibu, katika magereza, katika yote, katika jela zote za Tanzania, watu waliokuwa wengi sana mle katika magereza ni viongozi wa vyama vya siasa na hasa hasa ni Chadema. Ushafahamu? Sasa wale kwa nini wako pale? Kwa ajili ya nini? Wale ni wafanyabiashara, wale ni wakulima, wale si chochote, wale ni wanasiasa, wale ni viongozi wa Chadema. Sasa kwa sababu tu makusudi, pengine serikali inataka kujificha kwenye kichaka kwamba wale bado hawajahukumiwa, ndo tunaweza tukagundua kwamba ndo maana mpaka leo wameweka kesi zao, mtu anakaa mahabusu miaka 3, miaka 4 mpaka miaka 8. Kuna watu wako mahabusu zaidi ya miaka 10 sasa hivi, kwa makusudi tu kwamba kesi haijatoka ili serikali Isionekane kwamba kuna wafungwa wa kisiasa, lakini wale waliokuwa mahabusu wote makosa yote yanatokana na siasa, ama wamemkosoa rais, hasa hasa rais aliyopita Mheshimiwa Magufuli alikuwa akimkosoa, ama kwa sababu nyingine kwamba serikali ilikuwa inabana vyama vya upinzani hasa hasa Chadema kwa kuogopa labda kitaondoa madarakani, kwa hivyo wakawa wanazuia viongozi wao kwa kuwafunga na kuogopa. Hiyo ilikuwa ni hofu yao, lakini sisi tunasema hata tukizungumza swala la Uamsho, viongozi wa Uamsho wamekamatwa kwa nini? Ni siasa ile mpaka leo. Ushafahamu, zaidi ya karibu mwaka 9 sasa hivi wako ndani viongozi wote, kina Nyagali hawa nani, Mdude Nyagali yuko ndani mpaka leo. Sasa utakuta Mdude Nyagali anakosa gani? Ni la kisiasa. Sasa kwa nini mnasema kwamba hakuna? Kwa hivyo wasitafute kichaka kwa kuweka watu, wasitafute kichaka kwa kuweka watu mahabusu halafu akasema kwamba hakuna wafungwa wa kisiasa. Wafungwa wa kisiasa wamejaa magereza yote na hakuna wafungwa wote mwingine wasiokuwa wa kisiasa. Hilo la kwanza. La pili ilikuwa suala la
Hotuba Mama Samia na unaonaje?
Okay. Hotuba Mama Samia ya juzi, na pia ulisema kwamba tangu ameingia madarakani sisi kama wazee tunamtathmini vipi? Kwa kweli kabisa tusifiche, kila kitu kipo wazi kabisa. Mama Samia ameleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu. Ameleta mambo kiasi kwamba pengine hata tangu nchi ipate uhuru hajawahi kutokea katika kipindi chake kifupi sana. Lakini kama alivyosema kama mwetu mwenyekiti hapa, hatuwezi kutoa tathmini kamili kwa sababu angalau kwanza atimize siku zake 100 za uongozi and then tutakuja kutoa tathmini kamili. Lakini kwa kiasi fulani kwamba mpaka sasa hivi
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.